Mimi ni mama mwenye mtoto mmoja aitwaye Somoe. Nalazimika kuamka asubuhi sana kwa ajili ya kumwandaa Somoe aende shule, kisha nijiandae na mimi kwa ajili ya kuja kwenye biashara zangu. Kipindi napata ujauzito wa Somoe, sikuwa na ahadi ya kuishi pamoja na baba Somoe. Tulijikuta tunapata mtoto pasipo na malengo yoyote.
Sasa hizi.
Salama, karibu.
Asante. Mboga bei gani?
300, 300 mboga zote.
Haya, nataka mchicha fungu moja, majani ya maboga fungu moja, ya spinachi fungu moja.
Chagua
Hebu hiyo.
Hiyo spinachi.
Majani ya maboga, majani ya maboga fungu moja. Hii imeungua ungua hii.
Chagua tu zuri.
Na hii na spinachi fungu moja. Mboga yenyewe mbaya.
Hamna mbaya.
Sasa unaona ilivyoungua. Ah. Na spinachi fungu moja.
Karibuni.
Ah.
Ah,
Hamna mfuko.
mfuko hata sina shoga yangu.
Ah, mafungu matatu eh.
Ah, karibu. Karibu tena mwe.
Asante.
Mama Somoe.
Ah, shoga yangu.
Nakuona hapa kwenye biashara zako.
Nashukuru Mungu biashara zinaenda kwa kweli.
Niambie.
Mambo safi.
Maana nimetoka huko nilikotoka, maana kila hatua ninayofikia ni lazima nije kukuambia. Yaani ule mpango uliokuahidi jioni nafanikiwa kufanya.
Wewe usiniambie. Ah, aisee nakuamini sana. Unajua wewe ni bonge la mwanamke, yaani wewe ni mwanamke wa nguvu. Ushindi na lolote.
Wakabili hapa ndio kupata taarifa mapema ili jioni ukitoka kwenye biashara zako upite nyumbani nije kukupatia.
Hiyo haina shida ndugu yangu, nitakuja na nakuombea ufanikiwe. Kiukweli kuanzia sasa hivi hapa naweka maombi makubwa sana. Ni wewe ufanikiwe shoga yangu na mimi niinue. Kwa sababu hapa nikipata zile pesa nitaweka samaki, vitunguu, nyanya. Yaani huduma zote ziwe hapa. Mtu akija hapa anamaliza kila kitu. Itakuwa kitu kizuri sana.
Na ndio hivyo, kwa sababu nisipokuwezesha wewe nitamwezesha nani?
Ni kweli.
Nataka hapa yani upapanue pawe pakubwa ili genge liwe la kisasa, isiwe hivi.
Ah, nitashukuru sana shoga yangu.
Basi ngoja niende kwenye mihangaiko yangu, ila jioni usikose.
Ah, ndugu yangu, mimi nakuombea kila la heri ufanikiwe.
Baadaye basi.
Ah, ndugu yangu.
Huyu anaitwa Pendo, ndiyo mtu pekee anayejua shida zangu na kunisaidia. Siku zote yeye amekuwa mwema kwangu, ni rafiki kama ndugu. Lakini leo na hadithi mbaya inayotuhusu. Hadithi mbaya inayotuhusu. Du, maana kesho kuifanya siku.
Laiti ningelijua la kesho ningelitabiri, maana leo ndiyo kesho ya jana. Nalazimika kurudi nyumbani mapema ili kumwandalia chakula mwanangu kabla hajarudi shule.
Kutokana na uchovu nilionao nilijikuta nikipitiwa na usingizi mzito. Sio ajabu kulala mchana, ila ajabu kuota ndoto mbaya mchana.
Mama! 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 Baba! Mama! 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 Mama!
Twende nikupeleke alipokuwa mama yako.
Mama.
Eh, napajua hizo.
Mama! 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 Mama!
Umerudi mwanangu?
Nimerudi, njaa inaniuma.
Sawa mwanangu, vaa uniform, chakula kiko pale, utakata ule, sawa?
Sikuelewa kwa nini nimeota ile ndoto, ila nilihitaji muda zaidi wa kuitafakari. Moyo ulienda mbio na nilizidi kujiuliza kwa nini nimeota vile. Kwa nini nimemuota Pendo tena akifurahia kifo changu? Nilijaribu kutafuta baya lake, lakini sijawahi kuhisi wala kuona baya lake, kwani Pendo ana zaidi ya upendo kwangu.
Wewe ni mzazi mwenzake, ni lazima utoe huduma ya mtoto, na unajua mama Somoe hawezi kumlea mtoto peke yake. Sasa ukijenga vita kwa mzazi mwenzako, huoni kama unajenga chuki kwa mtoto aje kukuchukia?
Achana naye Upendo, anachojua yeye kunitukana na kunizalilisha tu. Hapo alipo hajui mwana anakula nini wala hajui mwana analala wapi. Yeye ananizalilisha tu. Achana naye ndugu yangu.
Siwezi kuachana naye, na akiendelea hivyo nitampeleka mpaka ustawi wa jamii.